Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ona, kama wewe ni mwerevu, hata ingawa mambo yanaweza kuwa yanaenda vizuri maishani mwako sasa hivi, bado utaamka mapema zaidi kidogo kila asubuhi na utatumia wakati kiasi na Mungu kwa sababu unahitaji hayo mafuta ya ziada. Unajua, mifano ya Yesu ni ya ajabu, ni hadithi, lakini inaleta Injili katika kiwango ambapo tunaweza kuielewa kabisa na kwa ukamilifu. Sipendi mambo yanayo sikika kwa kiroho, lakini sina uwezo wa kuyaelewa, na ninapoyaacha yanaonekana mazuri sana, lakini sijui kilichosemwa. Amen. Ninapenda kwenda nyumbani na kitu ambacho naweza kushikilia na kukumbuka. Kwa hivyo, wengi wenu kama mlikuwako jana usiku, kitu mtakachokumbuka ni nitafanya mambo mengi sahihi maishani mwangu kuliko makosa nitakayofanya. Ni wangapi kati yenu wanakubali kama ulikuwa hapa jana usiku utakumbuka hilo tangu jana usiku? Ni wangapi kati yenu wanakumbuka hamjengi kwa ajili ya hatia? Sawa. Hatuna wakati wa kupitia mambo ya jana usiku. Tutaanza katika Mathayo sura 24 ambayo ni sura katika Biblia kuhusu ishara za nyakati za mwisho. Unajua, kila mtu anataka kujua Yesu yuaje tena lini, na hakutuambia makusudi kwa sababu anataka sisi tuishi kila siku kama ambaye yuaje tena wakati wowote. Kwa hivyo acha nianze kwa kusema hivi, kama ungejua kwa hakika, kama ningejua kwa hakika kwamba wiki tatu kutoka sasa, Jumapili asubuhi saa 4 ya asubuhi Yesu yuaja tena. Ninakisia swali langu ni ungebadilisha nini maishani mwako? Kwa kweli, kusema kweli, tunapaswa tuweze kunyamaza. Ninafanya kile ninachoamini Mungu anataka nifanye, na sina haja ya kuwa na haraka na nijaribu kurekebisha maisha yangu kwa sababu nafikiri Yesu yuaja tena. Na hilo ndilo lengo, kuishi kama ambaye yuaja tena wakati wowote. Hebu niwaambie jambo. Sasa hivi tuna kazi kubwa mbele yetu. Ulimwengu umo katika mvurugo wa kutisha na watu hawana mengi. Kibandiko chako cha dafrau hakifanyi mtu yeyote awe mwaminifu. Na maanisha unaweza kuwa nacho kama unakipenda, lakini hicho kisamaki kidogo hakisemi mengi kwa mtu asiamini. Sasa angalau kwa muumini mwingine ni kama jambo, sisi ni ndugu, lakini jambo la pekee ambalo kwa kweli litaushawishi ulimwengu kwamba Yesu ni kweli ni kama tutafanya mambo kama alivyofanya Yesu, tukimwacha ang'are kupitia kwetu sisi. Na ili tufanye hivyo, hilo linahitaji ujitoe kutoka katika akili yako na ujishughulishe zaidi na yale unayoamini kwamba Mungu anataka ufanye. Kwa hivyo katika Mathayo 24 kuna ni orodha ndefu ya ishara za nyakati za mwisho, na nyingi kati ya hizo tayari zimetimia. Nyingi kati ya hizo naweza kusema zimetimia, na kwa hivyo ni wazi tunakaribia. Hakuna mtu anayejua utakuwa wakati gani, lakini tunakaribia. Na kwa hivyo anapofika kifungu cha 42 anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Kwa hivyo tunapaswa kuishi tayari tayari, si harakisha na uwe tayari. Amen. Mara kwa mara tunahitaji kusikia hili kwa sababu Yesu yuaja tena. Yuaja tena.
Na tunapaswa kuwa, na ninaamini mnataka kuishi mtindo wa maisha unaomtukuza yeye na kuonyesha watu Yesu yuko namna gani. Na ili ufanye hivyo, sasa sikiliza hili, huwezi kuwa mvivu, mtu wa kuridhika, huwezi kuwa mtu asiyejali au kukataa tu bure, na huwezi kuwa mtu wa kuahirisha. Je, asubuhi ya leo tuna watu wa kuahirisha mambo hapa? Ujumbe wangu utakufanya ujikongoje hapo kitini pako. Ninaweza kukwambia hilo vizuri sana. Nitawatuma nyumbani na kazi ya ziada. Kwa hivyo mifano mitatu katika Mathayo 25 ambayo kwa kweli ni baada tu ya sura 24. Kwa hivyo katika sura 24 una hizi ishara zote za nyakati za mwisho, na kisha anaanza na mifano mitatu. Wa kwanza ni mfano wa wanawali 10, na yamkini huo peke yake ndio tutakaopitia asubuhi ya leo. Halafu mchana wa leo tutafanya mfano wa talanta na mfano wa kondoo na mbuzi. Nafikiri kwa kweli huo ni mojawapo kati ya mifano ninayoipenda sana, na unasema mengi sana, ujumbe wa ndani sana katika yale aliyosema Yesu kuhusu kondoo na mbuzi. Mathayo 25 inasema, kifungu cha kwanza hadi cha 4, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Sasa unajua siku zote tuko na chaguo, si ndio? Unajua jambo zuri kuhusu kuwa huru ni kwamba Mungu hatufanyi tufanye chochote. Hata tufanye yale yaliyo sahihi. Kwa hakika atajaribu kutuelekeza mbali na kufanya mambo mabaya, lakini cha msingi ni kwamba ni chaguo letu. Na hiyo ndiyo sababu kubwa mojawapo ya kwa nini kama sisi ni wa kweli, hatuwezi na hatupaswi kuendelea kulaumu watu wengine kwa matatizo yetu. Kwa sababu kama kwa mfano baba yangu alinibaka kwa miaka mingi, mama yangu hakufanya lolote kuhusu hilo kwa sababu alikuwa anamuogopa, na nilivurugika. Lakini nilikuwa na chaguo. Nilipokuwa Mkristo na niliona kwamba nilikuwa na nafasi nyingi za kuchagua. Kwa miaka mingi sana niliweka lawama ya tabia yangu juu ya dhulma hiyo ya zamani, na Mungu siku moja akatia moyoni mwangu, hiyo ndiyo sababu uko vile ulivyo. Lakini usiache ikawa sababu ya kuendelea kukaa hivyo. Je, kuna mtu yeyote katika hii nyumba leo anayehitaji hilo? La msingi ni kwamba sote tumeumizwa, sote tumefanyiwa mambo mabaya, sote tumefanyiwa mambo yasiyokuwa ya haki, na ni lazima tuyakung'ute na tuendelee. Kama kuna mtu yeyote ambaye unatakiwa kumsamehe, usilipuze kwa siku moja nyingine. Nafikiri kwamba hilo ndilo jambo mojawapo la, kama si tatizo kuu zaidi tulilo nalo katika kanisa leo. Ni Wakristo waliokasirika, na haiendi hivyo. Yesu alisema kama hutasamehe watu wengine nami siwezi kukusamehe. Wow. Jamani, ni zito hilo. Basi hawa wanawali ni kama wale tunaoita wasimamizi wa bibi harusi leo, na harusi zilikuwa tofauti kidogo wakati huo. Haikuwa nadra kamwe kuwa na sherehe ya siku 7 na harusi, na hii ilimjumuisha kila mtu. Na wakati huo kulikuwa na mahari, wazazi walipaswa kumlipa huyo mwanamume na familia yake kiasi cha pesa. Nina kisili aweze kumchukua huyo msichana kutoka mikononi mwao, sijui. Haifanyi. Nafikiri waume walipaswa kulipa, sio wake. Lakini bibi harusi angetayarishwa na kuwa tayari, na wasimamizi wake walipaswa kutayarishwa na kuwa tayari. Lakini jambo lililokuwapo ni kwamba kamwe hawakujua watangojea kwa muda gani. Kama leo, kama harusi iko saa 4, unatarajia bibi harusi aingie kanisani saa 4. Lakini wanaweza kufika hapo saa 4 asubuhi, na wakati mwingi bwana harusi na familia yake walikuwa bado wanajadiliana na familia ya msichana, na wote wanangojea tu, kungojea tu, kungojea. Wanaamini anakuja, lakini hawajui hasa anakuja lini. Lakini maagizo kwao ni kazi yenu ni kukaa tayari. Amen. Kwa hivyo sisi kama wasimamizi wa harusi Tukimngojea bwana harusi wetu aje kumchukua bibi harusi. Na tunapaswa kuwa wenye busara na wala sio wapumbavu. Ninataka niwasomee kitu kimoja katika Mithali 1:20 hadi 21 ambacho nafikiri ni kizuri kweli kweli. Mithali 1:20. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu. Mahali pa kuyangika malango ndani ya mji huyatamka maneno yake. Nafikiri hilo linavutia kwa sababu unajua nasema nini? Katika kila pembe ya maisha yako, katika kila mkingamo wa maisha yako, hekima iko hapo siku zote ikilia, sikiliza. Hekima, ninaamini ni maarifa ya kawaida yaliyotakaswa. Maarifa ya kawaida yaliyotakaswa. Na unajua nini, kama tungetumia tu maarifa ya kawaida zaidi, badala ya kutafuta jambo la kutisha la kumzidi mwanadamu, tungetumia tu hekima. Na ninaamini kwamba hekima ni kufanya wakati huu kile kitakachokufurahisha baadaye. Jamani, nataka uelewe hilo. Hekima ni kufanya wakati huu kile kitakachokufurahisha baadaye. Nikipita karibu na sinki iliyojaa vyombo vichafu usiku na nifikiri ninapaswa kuviosha, halafu nifikiri la, nitaviosha kesho. Kitu ambacho sipendi kuona nitakapoamka kesho asubuhi ni sinki iliyojaa vyombo vichafu. Kwa hivyo nikafanya vile mwili wangu ulivyotaka usiku uliopita, lakini halikuwa jambo la hekima ya juu. Sasa sipotezi wokovu wangu kama sitaosha vyombo vyangu, lakini tunazungumzia jinsi ya kuishi na furaha. Wakati mwingine ninasema kwamba unajua, watu wengine wanajaribu kutoa pepo na huku hawana hata mamlaka juu ya sinki iliyojaa vyombo vichafu. Nafikiri tunapaswa kuanza nyumbani, mahali napoleta maana. Amen. Jitayarishe na uwe tayari. Sasa tutajuaje wale watano waliokuwa wapumbavu walikuwa na tatizo gani? Kifungu cha 3 kinasema wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Lakini tafsiri ya Amplified inasema hawakuchukua mafuta yoyote ya ziada, na ninapenda hilo. Kwa maneno mengine, watu wapumbavu peke yake hufanya kile ambacho ni lazima wafanye ili waendelee kuishi. Hawafanyi jambo lingine lolote la ziada. Ona, kama wewe ni mwerevu, hata ingawa mambo yanaweza kuwa yanaenda vizuri maishani mwako sasa hivi, bado utaamka mapema zaidi kidogo kila asubuhi na utatumia wakati kiasi na Mungu kwa sababu unahitaji hayo mafuta ya ziada. Amen. Na unajua watu wengine kwa kweli hawana wakati wanapoamka asubuhi. Wanaweza tu kuchukua dakika chache, lakini hawana wakati mwingi. Wana watoto, ni lazima wawapeleke, ni lazima waende kazini. Lakini unajua kile alichofanya mume wangu kwa miaka mingi? Alikuwa katika nyanja ya uhandisi kwa muda baada ya kuwa nimeingia katika huduma tayari, na tulijua kwamba siku moja angeacha kazi yake na ingia katika hiyo huduma, lakini wakati huo tulikuwa hatuwezi kujimudu. Na kila siku Dave angekula mlo wake wa mchana, na kisha angetumia wakati uliosalia mlo wa mchana kutembea vitongojini na kuomba. Na ni wakati huo ambapo kwa kweli Mungu alimuonyesha kwamba siku moja angetoka hapo na kuacha kazi yake. Hatulijua kwamba ingekuwa kama miaka 7, si ndio? Ni kama alihisi kama miaka 7 ijayo, na akawaambia baadhi ya jamaa pale kazini, miaka 7 ijayo mimi sitakuwako tena hapa, nitakuwa katika huduma muda wote. Unajua, ukitumia wakati na Mungu, Mungu atasema nawe na atakuonyesha mambo unayohitaji kuyaona. Na ninaweza kukwambia kuchukua wakati wa mlo wa mchana na kuutumia na Mungu ni bora zaidi kuliko kukaa tu katika chumba cha mlo na kuzungumza umbea na watu wengine wote kuhusu jinsi hali zilivyo mbaya hapo kazini kwako. Ni bora ungetembea huko vitongojini na kuomba na kushukuru. Ninaenda kanisani Jumapili. Ndiyo, lakini ungefanya jambo kidogo la ziada. Jamani, unanipata? Ungefanya tu jambo kidogo la ziada. Basi nilikuwa hapa katika ibada jana usiku na nikatoa sadaka. Kwa hivyo leo asubuhi wakati wa sadaka ulipofika sikutoa, sikuona sababu ya kutoa, kwani nilitoa jana usiku.
Unajua, na watu wengine wote walitoa. Jana usiku nilitoa na sasa nipo hapa tena. Ninasema kuhusu kutoa kipawa changu. Na kwa hivyo, la, hukuwa na lazima ya kutoa, hilo ni jambo zuri. Nilitoa jana usiku, sina haja kutoa tena, lakini ungeweza kufanya jambo la ziada. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta ya ziada. Unajua nini? Hawakupanga kuhusu ukawiaji. Sasa hapa kuna mtu atapata kitu. Wangapi kati yenu wana tabia ya kuchelewa mahali pengi sana wanapoenda? Jamani, na tuwe werevu kweli, sawa? Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu hampangi ukawiaji. Mna hivi vitu vyote ambavyo mnataka kufanya kabla mjatoka nyumbani. Watu wengine wanapenda kuwa wakamilifu na hawawezi kutoka nyumbani mwao mpaka wakamilishe kila kitu. Lakini nitawaambia jambo, na si tunajaribu kuwa mjeuri, ninajaribu tu kukusaidia. Kwa kweli kuwa yeyote, wakati mwingine sote tunachelewa, lakini kama wewe unachelewa kila wakati na watu hawawezi kukutegemea, huo ni ujeuri na utovu wa upendo. Naona wakati mwingine ni mbweha wadogo waiharibuo mizabibu. Ni haya maridhiano madogo madogo ambayo hugeuka na kuwa tatizo kubwa kwetu. Na kwa hiyo nitawaomba ninyi nyote, mnapoenda nyumbani leo, msiwe tu hapa ili mtuone jinsi tulivyo. Ninajua baadhi yenu walikuja wakimtarajia Joel, na samahani, lakini hii ni wikendi yangu. Na kwa hivyo, lakini ninataka uondoke hapa tu, ninataka niweke kitu ndani ya maisha yako. Kwa hivyo nataka nikuombe ufanye uamuzi. Ona, nafikiri ni vizuri kweli kweli kama tutafanya uamuzi katika kanisa kuhusu jambo fulani. Kwa hivyo nataka kukutia moyo uende nyumbani na uanze tu kufanya jambo kidogo la ziada. Chochote kile tu, fanya tu jambo kidogo la ziada. Nilianza wiki iliyopita na nikafikiri basi nitafanya kitu, nitafanya mazoezi. Kila wakati nikitoa kitu na nikikitumia huwa nakiweka kando kabla ya kukiacha. Ninapotembea kando ya vyombo vyangu na kuona vinahitaji kuoshwa, ninaviosha. Asubuhi nyingine, Ijumaa asubuhi, sikuhisi kufanya mazoezi. Nina mkufunzi anayekuja mara 3 kwa wiki na sikutaka tu kufanya mazoezi. Lakini nilijua kwamba ningechukua likizo ndogo kesho yake baada ya kuwa hapa hii weekendi, kwa hivyo sikutaka kukosa siku mbili mfululizo. Kidole changu kilikuwa juu ya simu tayari kumuita mkufunzi na kusema sidhani kama nitaweza kufanya mazoezi leo. Na halafu nikafikiri, la, nitafanya. Unaona, yote ni kuhusu uamuzi. Na unajua nini? Wakati mwingine haiumizi hata utalazimika kusukuma kidogo. Jamani, kama unahitaji kusukuma kidogo ili uweze kufanya kile ambacho ni sahihi. Nilikuwa na mwanasaikolojia katika ratiba yangu miezi kadhaa iliyopita, na alisema kwamba leo watu hawajazoea matatizo kabisa au kupitia chochote ambacho watu wanapata mfadhaiko wa ndani kwa sababu ya mambo madogo madogo sana ambayo kwa kweli hayapaswi kutusumbua kamwe. Tunahitaji mambo magumu tu kidogo maishani mwetu. Amen. Wangapi kati yenu wanahitaji kusafisha kabati zao? Si zimevurugwa vitu vyote tunavyoweza kuja navyo? Ni jozi ngapi za vipuli mlizo nazo mabibi ambazo hamjawahi kuvaa masikioni mwenu? Ulizinunua kwa sababu zilikuwa nzuri, nawe huku bado unangojea hayo mavazi maalum. Na ninajua nina viatu ambavyo sijawahi kuvivaa. Ni kwamba tu nitavaa kitu na Dave atasema, oh, hicho ulikinunua nini? Oh, mwaka mmoja uliopita. Na kwa hivyo ninahitaji kusafisha ile kabati kwa zamu na kupeana vitu. Na kwa hiyo kama kutazama kabati nzima kwa wakati mmoja ni kazi kubwa sana kwako, sema tu nitaisafisha kabati yangu kwa dakika 15 kila siku. Ikikulazimu weka kidhibiti muda, fanya hivyo kwa dakika 15 kwa siku. Na muda si muda utakuwa umemaliza hiyo kazi. Wangapi kati yenu wanajua kwamba uvivu na kutojali unaweza kukuingilia tu polepole kidogo kidogo? Na unajua kadri unavyofanya kidogo ndivyo unavyozidi kukataa kufanya. Kisha kadri unavyozidi kukataa kufanya ndivyo unavyozidi kukataa kufanya. Na hatuwezi kuwa namna hiyo. Kwa Kwa hivyo ujumbe huu leo unahusu amka wewe Mkristo uliyelala. Amen. Kama umelala katika eneo lolote, kama umerudi nyuma katika maisha yako ya maombi, kama ulikuwa ukienda kanisani kila mara na sasa unakaa tuko chini mwako na kutazama kanisa kutoka nyumbani. Unajua, ninafurahi kwamba watu wasioweza kuja kanisani ni mwafaka kwao. Lakini isiwe sababu kwetu sisi kukaa bila kujitia jitihada zozote, kwa sababu inaweza kuwa vizuri kwako, lakini itakuwaje kwa wale watu wanaokuhitaji wewe kule kanisani? Unaona, hilo ndilo tatizo letu. Tunaenda kupata baraka na ni lazima tuende tukawe baraka. Kuwa na mtazamo tofauti. Ninaenda huko leo na nitamwombea mchungaji nikiwa njiani, na nitatafuta watu wanaohitaji baraka, na kabla sijatoka katika hilo jengo nitakuwa baraka kwa mtu. Niwaambie nini, kama tungepunguza kidogo kujifikiria wenyewe na kuwafikiria wengine zaidi, tungekuwa na furaha zaidi, si ndio? Basi ona, hawa wanawali wapumbavu hawakutaka kufanya chochote cha ziada, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Na nadhania kwamba hilo liliwasumbua kidogo, kwa sababu hiyo ilimaanisha ulilazimika kubeba taa mkono mmoja na sasa na kile chombo cha mafuta mkono mwingine. Hekima inaweza kupatikana na kila mtu, lakini tunaweza kuwa wajinga kama tunataka. Ujumbe mmojawapo naotaka upate kutoka kwa hili leo ni neno dogo lenye herufi 4: sasa. Anza kufanya sasa kile ambacho unajua unatakiwa kufanya, na kisha baadaye utakuwa na furaha. Unaweza kufanya mwili wako uwe na furaha wakati huu na uuzime na usiwe na furaha baadaye, au unaweza kuruhusu Roho akuelekeze na ufanye kile anachokwambia ufanye na ufikiri kuhusu uhuru wote utakaoupata baadaye. Wangapi kati yenu ambao wako katika umri wa miaka ya 50 au 60 kwa kweli wanatamani na moyo wao wote walipokuwa katika umri wa miaka 20 kwamba wangekuwa wameanza kuweka pesa kidogo kutoka katika mshahara kwa ajili ya umri ulio nao sasa maishani mwako? Tazama, tukifanya sasa kutakuwa na tofauti gani? Oh, lakini tunataka kufanya kile ambacho kinatufanya tuhisi vizuri leo. Tunataka kufanya kile ambacho ni rahisi leo na sahau tu kuhusu kesho. Lakini unajua nini? Siku zote kesho huja. Punde kidogo au baadaye ni lazima tukabiliane na matokeo ya kile tulichofanya. Watu wenye hekima hulipa gharama ya bidii, ukakamavu, uvumilivu na kujitoa, na baadaye wanapewa zawadi kwa ajili ya hilo. Je, kuna mtu yeyote anayejali kuhusu baadaye? Itakuja. Itakuja. Nitakwambia kama wewe ni mwerevu utaanza kufanya mazoezi katika miaka yako ya 30 au 20, hutangojea mpaka ufikie umri wangu ndipo ujaribu. Amen. Si kuanza kufanya mazoezi mpaka nilipofika miaka 62 na nilifikiri yataniua. Kuniua kabisa. Nililazimika kuanguka juu ya choo na niombe ili niweze kuinuka. Je, umewahi kuumwa namna hiyo? Kuumwa sana. Siku moja nilikuwa nimekaa ndani ya dau na nikainua miguu yangu na kujikuna nyuma ya mguu na nikahisi uvimbe. Na nikafikiri, oh Mungu wangu, nina uvimbe hapa, nashangaa hicho ni nini? Kisha nikagusa upande huo mwingine na huko pia nikawa na uvimbe. Halafu nikatambua kumbe ilikuwa misuli. Baadhi yenu wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii vya kutosha ili waweze kupata vimbe kadhaa. Amen. Nyote mnafikiri kwamba ninachekesha. Nitarudi hapo. Yaani fikiri tu, mume wangu amekuwa akifanya mazoezi, siwezi kuvumilia hili kwa miaka 60. Haishangazi yeye bado anavaa saizi ile ile ya nguo kama alivyovaa wakati tulipooana. Naonekana kama ambaye anakaribia miaka 60, lakini mwisho wa mwezi huu atakuwa na miaka 79. Na anaonekana mzuri na imara.
Lakini ona, amelipa gharama ya haki ile aliyo nayo sasa. Ninataka unisikilize. Je, kuna mtu yeyote anayependa kulipa gharama leo ili apate haki anazotaka baadaye katika maisha? Basi ni lazima uende nyumbani na neno jipya sasa. Basi unajua sasa ndio wakati wa kufanya kile kilicho sahihi. Usikiache mpaka wakati mwingine, lakini kifanye sasa.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.